Siko tayari kusomewa dua kuendelea na Abdul. Mimi ndo niliamua kutoka kwenye maisha yake sababu ya scandals ambazo zilikuwa zinajirudia, scandal every day, alafu public embarrassment. Leo nakuta Mange kapostiki, kesho ni vitu ambavyo vilikuwa na evidence. So I wanted to protect my brand as a diva, kwa sababu ye brand yake ni kumuoa diva. My brand nilitengeneza kwa kazi, umeelewa? Kwa hiyo yeye ana benefit kiukweli. Hata hiyo waliomchukua huko walimchukua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naye na nakumbuka hata wanampigia, I was there. You understand? Kwa hiyo ame benefit zaidi kuwa ndio hivyo mume wa Diva wenyewe wanavyomuita, sababu hata ukiandika jina lake hapa views watakuwa wachache. Ukiandika mume wa Diva views tuongee ukweli, si ndio Almando? Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi kama mimi I want to protect my brand. Mimi nafanya kazi na wafanya biashara wakubwa na wadogo. Naelewa any publicity is a good publicity, lakini kwake ndo ana benefit. Kwangu mimi haikuwa inaniletea picha nzuri. Kwanza nafanya kipindi cha mahusiano. Watu wanasema wewe unamshauri nani, wenyewe mahusiano yako yamekushinda. Lakini mimi ndo nimeshinda kwenye haya mahusiano kwa sababu sikuamua kukaa kimya kama mwanamke, nilipaza sauti yangu kwamba huyu jamaa anapiga, huyu jamaa he is an abusive person, na niliongea uhalisia. Na nafikiri ningekuwa mtu mwingine ningevumilia kuwa kwenye ndoa ili kufanya kazi yangu ya kipindi kiende sawa. Lakini I would never kukaa chini kujiumiza eti kwa sababu nafanya kipindi cha mahusiano huku nikiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Wewe mwenyewe umeniona, I'm very beautiful man. Kuna mtu anaweza huko kakaa huko kina Mr. Lu wazungu kibao na Swahili na wapi wanataka kunioa, lakini wanaona mbona tumuelewi. There's a lot of back and forth with this person. So mimi mwenyewe tu ndo niliamua kutoka na nilimwambia I need my divorce, na vile vile amegoma kunipa hizo divorce to this minute, but kama kuna dua basi ifanyike anipe zile divorce. Umeelewa? Kwa sababu siko tayari kurudi kwenye maisha yake wala ya familia yake. I want to protect my brand. I work so hard for my brand kiukweli. Mpaka leo niko hapa DSTV wamenilipa kweli a lot of money. Lakini ningemwendekeza yeye saizi ninavyokuja hapa ningekuwa nimevaa manini yale majuba. You understand? Kuna brand ambayo alikuwa anaitaka ambayo yani I'll never lose myself for guy. Kiukweli. Alitaka mimi nivae majuba, nivae hizi hizi wanavaa all the time, and I'm a diva. I love wigs. I want to put my wig on, you understand what I'm saying? I want to look pretty. And to them looking pretty like that, unaonekana mwanamke huna nini wanasema sijui, huna maadili. I am a diva. He married me because nilikuwa diva. I even gave him my conditions kwamba mimi niko hivi. Aka accept kwamba ataenda nazo hizo conditions. Lakini sasa ile kumheshimu nikanaonekana ndo nimerogwa, ndo nimerogwa. Umeona? Kumbe wala nilikuwa nataka tu to be the wife kwenye ndoa and I was very faithful. Lakini right now I'm living my own life. You understand? Naishi kwenye apartment yangu. DSTV wamenilipa hela nzuri. I'm gonna get a new car as a diva, you understand? There's a lot of things to do mimi kama mimi na kuendelea kusign deals mbalimbali. So I'm not planning, si plan kabisa kuendelea kuwa naye kwenye maisha. Amekuwa maarufu kwa sababu alimuoa diva. He was just a TikToker. You understand? So mimi I've been having hizi issues za kuwa DSTV for ages. My brother amesema hapa for a very long time. Man, I'm a diva, I'm a legend in this game.
Lakini hatujawahi kukuona ukiingia kwenye kuigiza.
Ndio unaniona sasa.
After kumuona yeye na wewe ndio umeingia huko. That's why tukuona.
Ah, come on man. I've been there. Ndio hiyo, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ndio maana nafikiri mine imeerupt. Diva imekuwa kubwa. Si ndio? Mwenyewe mmeona hata hapa tunavyoongea there's a lot of people here. Yeah, hatukuona a lot of people there. So there's a lot of people here. To me, I love Faisal, man. He has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work. Shabiki wa kazi zake. Na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nikawa nilimwambia my brother, listen, nilimwambia wataniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit. He's cute kwanza, umeona he's handsome.
Miss
Uone he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah. But finally I think wanasemaga wakati wa Mungu ni wakati sahihi. And this is my time, you guys. DSTV wamenilipa a lot of money for me to be here. Mnajua jinsi ninavyopenda hela, ndio maana naitwa Diva the Bawse, baby. So Nimefurahia kuwa part of DSTV family. Kiukweli naomba nishukuru sana my brother. Wote tumekuwa tukiangalia DSTV, let's just be real. Mimi nyumbani kwangu nina DSTV for ages, na hata ikisumbua kidogo nafikiri wanajua lazima nitapiga simu na hapo hapo utakuta tatizo limekuwa fixed. So it is a good thing for me to be here. I'm so honored, lakini pia being part of Dosari family. At first walivyonifuata wakati wa season ya kwanza, I really wanted money. I really wanted money. Kwa nikawaambia nataka hela, kwa sababu najijua uwezo wangu, so I said me I just need money. Na nilifuatilia taratibu taratibu the first season and I was like, ah, now I am impressed. Walivyokuja for the second season nikawaambia hapana, naomba kidogo hela ziongezwe. Mara ya pili nikasema naomba hela kidogo tena kidogo ziongezwe. Mara ya tatu akaja na hela ambayo kiukweli ilikuwa kwenye maboksi, nikajiangalizia zile hela nikasema yes, nika sign the contract. Nilikuwa na Brenda na Mbaruku and nikasema finally I am going to be part of Dosari family. And trust me, we're going to make this series number one series in Tanzania. Tena sio only in Tanzania, in East Africa. Kwa sababu kwanza wana watu wazuri, even the production is really nice. Ukiangalia aina ile compared na series nyingine, yani watu wako very clear. Unajua, na mtu unamuona vile alivyo ndo hivyo ambavyo unamuona alivyo in real life. Hiyo ni production tu. Hapo tujazungumzia watu ambao wamehusika katika ile tamthilia. So there's a lot to watch this season, guys. Na nafikiri kati ya vitu ambavyo vimeangaliwa sana jana, right? Ni hizi promotions zilizokuwa tunaendelea. Watu walikuwa wanafuatilia sana sana sana. Wasema saa ngapi tunakuona, saa ngapi? Naambia tulieni, kuna a lot of surprises this season. Lakini mimi pia ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye Dosari family and I'm glad and I'm honored, na nataka watu waendelee kufuatilia. Being a woman is powerful kama ambavyo amezungumza. Personally, I'm very proud to be a woman, na vile vile nimshukuru mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweka mbele sanaa Tanzania na kujali vijana walioamua kujiajiri kupitia sanaa Tanzania. Na tumeona lately alikuwa in Korea, right? Korea, yes.
Yeah, yes, correct.
Na it's all about hii industry yetu ambayo mimi mwenyewe personally nimeingia sasa hivi. So I am very happy to be part of Dosari family, na nawaahidi tutakuwa na number one series in East Africa. Na nafikiri mnanijua mimi mama shughuli, kwa hiyo ndo kazi imeanza. Kazi ndo imeanza. Jana nilikuwa kwenye kipindi changu cha Lavidavi, kila saa naambia, yeah, kesho nitakuwa DSTV jamani, kesho nitakuwa DSTV, mpaka babu yangu kwa Tanga kanipigia simu. Kwa hiyo nakuangaliaje, nakuangaliaje? So it is a good thing kukuza au kuifanya familia iwe kubwa zaidi na kuingiza watu ambao wana majina. Mimi sio tu napendwa sana Tanzania, lakini pia kuna watu wananichukia sana Tanzania. Nataka wale watu sasa wajenge upendo kupitia chuki walionayo kupitia kazi yetu ya Dosari. Waone kwamba we are really working, sio kwamba tu tunauza sura. It's a hard work. Kwanza kuamka asubuhi was a hustle. I don't usually wake up early in the morning kiukweli, kwa sababu kazi zangu ni usiku, lakini leo nimeamka mapema and I'm glad to be here. So kaeni mkao wa kula kwa mambo mazuri zaidi ambayo DSTV wanaleta this season, including Dosari series, na nimefurahi sana kuwa moja kati ya wanafamilia.
Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa. Of course mmeacha shughuli zenu, mngeweza kufanya mambo mengine ya msingi sana, lakini mmeamua kuja kuwa na sisi. Kwetu sisi hii hatuichukulii poa, tunaona ni jambo kubwa sana, mnatuheshimu. Kwa asanteni sana. Naomba kwa hilo kwanza mjipigie makofi kwa sababu siku zote shughuli zetu mnakuja kwa wingi sana. Jambo la pili ni kuwakaribisha. Kuna baadhi yenu nafikiri hamjafika, maana kuna simu tunapokea watu wanasema bana, mbona nimefika hapa Kinondoni hamna mtu. Hatupo tena kule, tuko hapa jamani, na sisi tumegraduate. Nafikiri mnaweza mkaona tofauti ya kule na hapa ni kubwa kidogo. Hiyo tutajipigia makofi wenyewe. Na jambo la tatu nafikiri ni shughuli hii ambayo tumewaitia hapa leo. Sisi mwezi wa 4 tulizindua kampeni yetu hii ya DSTV, mfalme wa Boma. DSTV Mfalme wa Boma tulieleza vizuri sana siku ya uzinduzi, nafikiri Feruzi unakumbuka.
Ndio.
Sisi tunawaambia Watanzania, kwanza kuna umuhimu mkubwa sana wa kujivunia kile kilicho cha kwetu. Tunajivunia Utanzania wetu kuanzia vyakula vyetu tunavyokula, jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyointeract kama makabila mbalimbali, jinsi tunavyoheshimiana bila kujali unatoka wapi, una dini gani, huna dini. Siku zote sisi Watanzania sifa yetu kubwa ni kuweza kuinteract kwa misingi hiyo. Tulizungumza mengi sana jinsi ambavyo tumezindua kampeni ile, lakini tukiwa na shows mbili kubwa ambazo zilianza siku zile, of course zilikuwa Jia pamoja na Dosari. Na tuliweka changamoto tukasema, bwana, tunataka baada ya miezi mitatu minne tuje tukae tena tuzungumze nani ameperform vizuri. Na kuna watu waliamini kabisa kwamba ile show nyingine inaweza ikaitesa Dosari, lakini mpaka navyoona mpaka sasa hivi naona sio rahisi, mambo yanakwenda vizuri sana. Na ndio maana leo tumerudi hapa, ni katika yale yale mambo ya kufanya nini, ya kuichagiza, ni kama kuirelaunch vile. Kwa hiyo kwanza kwenye hili Dosari nataka tujipigie makofi mengi sana. Sisi watu wa masoko tunafahamu hakuna kitu ambacho kinakubeba hata kama bidhaa yako ni nzuri usipoifanyia marketing, usipoitengenezea connection na wateja wako. Na kusema ukweli, Dosari mnafanya hivyo. Kwa hiyo mimi kusema kweli nafurahi sana. Lakini kwenye picha kubwa ya Mfalme wa Boma tunaendelea kuthibitisha kwamba hadithi zetu za zamani, wanasema wazee wetu walikuwa wakitaka kuzungumza jambo lolote au wakitaka kupass information, wakitaka kutoa historia ya nyuma, walikuwa wanaita watu wao kwenye eneo moja. Tena zamani ilikuwa wanakaa wanaota moto, alafu babu au bibi anaanza kutoa hadithi. Lile eneo lilikuwa linaitwa boma, na sisi boma letu ndio hii DSTV, na ndio maana Dosari iko humu ndani. Dosari inatoa hadithi za maisha yetu, visa vyetu, changamoto zetu, mambo yote mazuri tunayoyapitia, jinsi ambavyo tunapata setback lakini tunaweza kurecover, mapenzi etc. Ndiyo maana tunasema Mfalme wa Boma ni DSTV, kwa sababu hata Dosari yupo ndani ya hili boma. Sijui wale wengine ambao wako sehemu nyingine kwao siku naitwa nini. Kwa hiyo nitaka nikumbushe tu hilo. Sasa basi, kwa sababu leo kama tulivyosema tunaichagiza Dosari yetu, tunaileta season 2, lakini hatuileti kinyonge. Tunaileta ikiwa imeongezeka mbwembwe, ikiwa imeongezeka ubora zaidi. Ndiyo maana kukawa na presia leo kwenye kusementi hilo, na mimi sitokuwa mtu wa kuliongelea hili jambo kwa undani zaidi, kwa nini linaenda kuwa zuri zaidi kama sio Feruzi. Nafikiri Feruzi ndio atakuwa mtu mzuri zaidi wa kuunpack sasa yale manyama yaliyopo mle ndani, alafu labda baadaye na mimi nitakuja kuchagiza, kwa sababu mimi na yaliyokaa pembeni yangu kulia tuna historia. Karibu Feruzi.
Asanteni sana. Napenda sana kutoa shukrani kwa waandishi wa habari ambao wamefika hapa, lakini kikubwa sana napenda kutoa shukrani kwa mabosi zetu DSTV kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuonesha kipaji na vitu tulivyo navyo. Kiukweli hatukuona sehemu nyingine yoyote ya kuweza kupeleka hii tamthilia na kwa kiwango ambacho kinayo zaidi ya Mfalme wa Boma. Na tamthilia ya Dosari ni tamthilia ya kusisimua kwa sababu ina visa mikasa ambavyo vinahusu maisha ya kawaida ya Tanzania.
Hapo kabla tulifanya utafiti kabla ya tujaandika story ambayo imeandikwa na Said Yusuf, one of the best writers ambao tunaye Tanzania, na kwa kiasi kikubwa hii tamthilia iliandikwa kwa matakwa ya Tanzania. Tulifanya utafiti tukaona ni kitu gani ambacho Watanzania wanakipenda na kimemisi hakiko katika tamthilia nyingine yoyote. Kwa hivyo tamthilia Dosari ilikuja kuweza kuziba mapengo kwa vitu ambavyo wanavipenda watazamaji wa Tanzania, lakini kwa vitu ambavyo wanavipenda havionekani pia katika tamthilia zingine. Sasa tushaanza na msimu usharuka vya kutosha, na tumekuja tena sasa hivi kuweza kuwapa shukrani watazamaji wetu kwa mapokezi mazuri ambayo wametupa katika msimu huu wa kwanza ambao umesharuka mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tunatoa shukrani zetu za dhati, tumefurahi sana kama wana Dosari, watayarishaji wa Dosari, kwa kuweza watazamaji kuweza kupokea vizuri. Sasa hii kwetu inatupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri zaidi, na niweze tu kuahidi kwamba kwa msimu huu ambao unaenda kuanza, ambao ndo unaanza, tumefanya vitu vya kustajabisha sana. Kuanzia kwenye simulizi yenyewe tumeiboresha vizuri zaidi kwa kuzingatia mapendekezo ya watu, kwa sababu hii tamthilia kama tulivyosema mwanzoni tumefanya au tumeitayarisha kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kuna mapendekezo ambao watu wameyatoa pia tumeyaingiza, lakini pia sisi kama team tumeongeza timu nyingine na tumeweza kushirikisha watu wengine wakali zaidi, pia kampuni nyingine ambazo zina uwezo pia zaidi. Kama kwa msimu huu tumeshirikiana na kampuni ya Film Farm kuweza kuleta kitu ambacho ni kikubwa zaidi, kitu bora zaidi, ili sasa kuweza kutoa burudani kwa watazamaji ambayo haina kifani. Na kiukweli kabisa kuna waigizaji wengi wameongezeka katika msimu huu wa pili, lakini pia in terms of location nzuri za kuvutia zaidi, mavazi, props na story yenyewe, visa vyenyewe vinavyofunguka, tumeweza kuboresha zaidi na zaidi na zaidi. Na kiutendaji kiukweli tuko vizuri, na ningependa kumkaribisha director mwenzangu Msafiri na aweze kutoa jinsi gani tumeweza kujipanga na huu msimu unaofuata.
Asante. Ya, nashukuru wengi tunafahamiana, ambao hatufahamiani, mimi naitwa Msafiri au Traveler, na niko hapa kuzungumza upande sana wa technique kwa sababu mwenzangu yeye anamaliza sehemu nyingi. Katika msimu huu wa pili wa Dosari, tulichokiongeza cha kwanza kabisa ni characters ambao ni best, na kama unakumbuka msimu wa kwanza pia walikuwa na characters best, lakini ukilinganisha na tamthilia nyingine, Dosari ni tamthilia ambayo ina waigizaji wakali, yani wakali sana. Kwa hiyo hicho tumekizingatia, lakini katika upande wa picha kwetu studio inajulikana, uwezo wetu unajulikana, na tumeongeza pia equipment kwa maana ya kwamba jambo tumelivaa zaidi. Kitu kingine sasa tumeingia kwenye market strategy. Tunapambana kazi yetu iende, kwa sababu mwanga tumeshauona na DSTV wameshatuonyesha mwanga, na tunashukuru Mungu tumefika hatua hii kwa sababu mara kwanza wakati tunaanza tulikuwa yani si tunacho kitu, ila mbona hatuonekani, mbona watu hawaoni? Lakini sasa watu wanaanza kuona, maana yake wataona bora zaidi na zaidi, na wataona uwezo wetu sana. Na moja ya karakta machachari ambayo inaingia msimu huu mtaiona leo, lakini pia tunashukuru waandishi wa habari, tunashukuru sana tasnia yenu, tunashukuru mashabiki, tunashukuru pia na walezi wetu DSTV kwa kutupatia hii platform kuonyesha tulichokuwa nacho, lakini pia Watanzania wanaipokea vizuri sana. Hicho tunashukuru sana. Asante.
Sasa labda nirudi nyuma kidogo tu kuelezea Dosari. So Dosari ni tamthilia ya kusisimua kama nilivyosema hapo mwanzoni. Ni tamthilia tofauti na tamthilia nyingine kwa sababu kisa chake ni kisa cha mwanamke ambaye alifanyiwa unyama miaka kadhaa iliyopita na wanaume watatu, na sasa ana nguvu ya kuweza kuwatafuta wanaume na kuweza kupambana nao. Ni tamthilia ambayo haimpi mwanamke nafasi ya kuwa mnyonge. Ni tamthilia ambayo inatoa hamasa kwa wanawake wengine kwamba wanaweza wao kama wanawake wanaweza kupambana na kuweza kufikia malengo yao. Ni tamthilia ambayo inatafuta haki kwa mtu ambaye amedhulumiwa haki yake, kwa maana ya mwanamke. So ni tamthilia ambayo inahamasisha mtu kuweza kupambana na maisha, mtu kuweza kutafuta haki yako. Na katika waigizaji, wakati tunafanya casting, tuliona mtu mmoja tu ambaye anaweza akauvaa mchezo, ambaye anaweza akawasilisha uhusika wa huyu mwanamke kikamilifu. Na tunadiriki kusema kwamba ni mwigizaji pekee ambaye ameweza kufikia matarajio ya mimi kama director na kuzidi. Na mtu huyo sio mwingine bali ni Mary Mtemi. Karibu Mary Mtemi.
Habari za asubuhi. Asanteni sana kwa ajili ya siku ya leo. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika siku hii adhimu kabisa.
Uko vizuri dogo, uko vizuri.
Okay. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika siku nzuri kabisa, special kabisa kwa familia ya Dosari, na shukrani zangu za dhati ziwaendee DSTV MultiChoice Tanzania. Asanteni kwa kutupa fursa vijana, tuliwaahidi kazi na tunawatumikia. Nikiwa kama leading character katika tamthilia hii ya Dosari, kwanza kabisa ninajivunia kuwa hapa, lakini pia ninajivunia kufanya kile ambacho nimefanya chini ya mwongozaji wangu director maili kabisa Fred Feluz pamoja na timu yake. Nawashukuru sana kwa support kubwa ambayo mmeweza kunipa katika kazi ya Dosari ili kuweza kufanikisha kile ambacho tumekifanya na Watanzania wameona. Kwa ufupi kabisa, Dosari ni tamthilia ya Kiafrika yenye maisha halisi ya Kitanzania inayomhusu binti ambaye alifanyiwa unyama miaka 20 iliyopita na watu watatu wasiojulikana, kitu ambacho kilisababisha yeye kuweza kuharibikiwa maisha yake kwa ujumla. Katika jamii yetu tuliopo, ni watu wangapi ambao wanafanyiwa unyama na hawapati nafasi ya kuzungumza, hawana nafasi ya kujipambania na maisha yao yanaharibika kwa sababu tu ya tukio ambalo limetokea mara moja katika maisha yake. Ni wanawake wengi ndoto zao zimezima kutokana na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo yameendelea katika maisha yao. So tamthilia ya Dosari imekuja kumuinua mwanamke kifikra, kiuchumi, lakini pia kuweza kupambania changamoto yoyote ya maisha ambayo anaweza kukutana nayo bila kujali kwamba mimi ni mwanamke, bila kujali vita hii naenda kupigana na nani, bila kujali ni changamoto gani ambazo zinanizuia mimi kama mwanamke kuweza kutimiza malengo yangu. Mwanamke sio kiungo dhaifu kama ambavyo jamii yetu imekuwa ikisema. Mwanamke ni jeshi, mwanamke ni mama, mwanamke ni mtu ambaye wa kwanza kabisa ambaye anaweza akajenga familia, akajenga nchi. Ndio maana leo tunajivunia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kulishika jahazi hili na kuliongoza ipasavyo, tofauti na matarajio ya watu wengi.
Tunampongeza mama kwa kazi yake anayozidi kuifanya na tunamshukuru kwa sababu anatupa moyo wanawake wa kuweza kuinuka na kufanya kile ambacho tunaweza kufanya kuweza kutimiza ndoto zetu. Tukirudi kwenye historia ya Dosari, Queen alifanyiwa unyama lakini hajakubali kurudi nyuma, hajakubali kukaa kuanza kulia, hajakubali kumtafuta mchawi nani ili aweze kumtupia lawama. Alitumia wanamke wake kwa sababu mwanamke kwanza ni power, mwanamke ni nguvu, mwanamke ana uwezo wa kutumia chochote alichonacho kuweza kufanikisha kile ambacho anataka kufanya. Ndio maana leo tunajivunia, mimi binafsi najivunia kuwa mwanamke, sijawahi kujuta. Ni changamoto nyingi nimekutana nazo nikiwa kama kijana, lakini nashukuru nimeweza kuzivuka mpaka leo nimeweza kuwa msanii mkubwa Tanzania ambaye watu wakakaa mezani na kuniamini kunipa kazi kubwa kama Dosari kuweza kuiongoza. Lakini shukrani zangu za kipekee kabisa ziende kwa mashabiki wetu. Mapokezi ambayo mmetupa Dosari hatujayategemea. Thank you so much. Hatukutegemea kwa mapokezi haya makubwa, lakini tunaamini kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya kwamba hatujawaangusha. Na katika msimu huu wa pili tegemeeni kupata makubwa zaidi ya mlivyotegemea. Kuna surprise kibao ndani ya msimu wa pili na watatu, lakini mimi sitakuwa mwongeaji, niseme tu asanteni na muendelee kuangalia Dosari. Dosari tunawahakikishia itakwenda kuwa tamthilia namba 1 nchini Tanzania.
Hapa zirudi mic yako. Ili maana ni pasi amalizie, si ndio?
Sasa uwanja.
Yes, uwanja. Kisha kwamba Dosari inaendelea kuleta burudani kabambe kabisa. Kwa msimu huu tumeona tuweze kuongeza vitu vipya, na moja ya surprise ni kwamba tunaleta bonge moja la mtu ambaye ana mashabiki wengi sana kwa Tanzania, lakini mtu ambaye anaheshimika, lakini mtu ambaye anapendwa sana, na si mwingine bali ni Diva. Karibu sana katika familia ya Dosari. Yeah, so karibu, naomba ongea.
Kwanza mambo vipi? I'm sorry I'm late. Kidogo huwa siko on time. Yeah, and one of the thing ambayo leo nafurahia sana kuwa is to be part of DSTV family kiukweli. My brother hapa Baraka anajua ameniona nikiwa na umri mdogo sana na amekuwa akisisitiza mimi kuja DSTV na kuleta baadhi ya kazi zangu, lakini hivyo naleta saa nyingine hivi, but finally I think wanasemaga wakati wa Mungu ni wakati sahihi, and this is my time, you guys. DSTV wamenilipa a lot of money for me to be here. Mnajua jinsi ninavyopenda hela, ndio maana naitwa Diva the Bawse baby. So nimefurahia kuwa part of DSTV family. Kiukweli naomba nishukuru sana my brother. Wote tumekuwa tukiangalia DSTV, let's just be real. Mi nyumbani kwangu nina DSTV for ages, na hata ikisumbua kidogo nafikiri wanajua lazima nitapiga simu na hapo hapo utakuta tatizo limekuwa fixed. So it is a good thing for me to be here. I'm so honored, lakini pia being part of Dosari family. At first walivyonifuata wakati wa season ya kwanza, I really wanted money. I really wanted money. Kwa nikawaambia nataka hela, kwa sababu najijua uwezo wangu, so I said me I just need money. Na nilifuatilia taratibu taratibu the first season and I was like, ah, now I am impressed. Walivyokuja for the second season nikawaambia hapana, naomba kidogo hela ziongezwe. Mara ya pili nikasema naomba hela kidogo tena kidogo ziongezwe. Mara ya tatu akaja na hela ambayo kiukweli ilikuwa kwenye maboksi, nikajiangalizia zile hela nikasema yes, nika sign the contract. Nilikuwa na Brenda na Mbaruku and nikasema finally I am going to be part of Dosari family. And trust me, we're going to make this series number one series in Tanzania. Tena sio only in Tanzania, in East Africa. Kwa sababu kwanza wana watu wazuri, even the production is really nice. Ukiangalia haina ile compared na series nyingine, yani watu wako very clear.
Unajua, na mtu unamuona vile alivyo ndio hivyo ambavyo unamuona alivyo in real life. Hiyo ni production tu. Hapo tujazungumzia watu ambao wamehusika katika ile tamthilia. So there's a lot, a lot to watch this season, guys. Na nafikiri kati ya vitu ambavyo vimeangaliwa sana jana, right? Ni hizi promotions zilizokuwa tunaendelea. Watu walikuwa wanafuatilia sana sana sana. Wasema saa ngapi tunakuona, saa ngapi? Naambia tulieni, kuna a lot of surprises this season. Lakini mimi pia ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye Dosari family and I'm glad and I'm honored, na nataka watu waendelee kufuatilia. Being a woman is powerful kama ambavyo amezungumza. Personally, I'm very proud to be a woman, na vile vile nimshukuru mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweka mbele sanaa Tanzania na kujali vijana walioamua kujiajiri kupitia sanaa Tanzania. Na tumeona lately alikuwa in Korea, right?
Yeah.
Yeah, yes, I'm correct.
Korea, yes. Na it's all about hii industry yetu ambayo mimi mwenyewe personally nimeingia sasa hivi. So I am very happy to be part of Dosari family, na nawaahidi tutakuwa na number one series in East Africa. Na nafikiri mnanijua mimi mama shughuli, kwa hiyo ndo kazi imeanza. Kazi ndo imeanza. Jana nilikuwa kwenye kipindi changu cha Lavidavi, kila saa naambia, kesho nitakuwa DSTV jamani, kesho nitakuwa DSTV, mpaka babu yangu kwa Tanga kanipigia simu. Kwa hiyo nakuangaliaje, nakuangaliaje, you know? So it is a good thing kukuza au kuifanya familia iwe kubwa zaidi na kuingiza watu ambao wana majina. Mimi sio tu napendwa sana Tanzania, lakini pia kuna watu wananichukia sana Tanzania. Nataka wale watu sasa wajenge upendo kupitia chuki walionayo kupitia kazi yetu ya Dosari. Waone kwamba we are really working, sio kwamba tu tunauza sura. It's a hard work. Kwanza kuamka asubuhi was a hustle. I don't usually wake up early in the morning kiukweli, kwa sababu kazi zangu ni usiku, lakini leo nimeamka mapema and I'm glad to be here. So kaeni mkao wa kula kwa mambo mazuri zaidi ambayo DSTV wanaleta this season, including Dosari series, na nimefurahi sana kuwa moja kati ya wanafamilia. And sijapewa, lakini I really want them. Nazihitaji sasa, nikazitengenezea hata bango barabarani so that I can be free na kuendelea na maisha mengine. Well, kwa hiyo na Dosari is all about Diva, Diva is all about Dosari, na I can't wait nyinyi kuona vitu ambavyo vitaendelea katika series hii.
Kuna watu ambao wanasema kuachana kwenu ni kama mmejitenga, mume wako naye pia ameingia kwenye uigizaji, wewe pia umedondoka huko kwenye uigizaji. Kuna kampango ambao kanaendelea hapo kati yenu?
Mi na yeye sipendi kumwongelea because I don't love him anymore. I want nothing to do with him, so I'm out, like yani maisha yake yake, yangu yangu. You understand? And tumwache tu kila mtu aendelee, labda swali jingine ambalo ni muhimu zaidi kuliko kuongelea watu.
Pengine Diva, kuna mtu anaweza akahisi labda hicho ulichokifanya umefanya kwa ajili ya kulipiza kwa sababu yeye kaingia na wewe ukaona bora uingie. Mtu kama huyu
I've been a diva for years, man. Yeye mwenyewe amekuwa maarufu kwa sababu ya diva. That's the reality check. You know? Amekuwa maarufu kwa sababu alimuoa diva. He was just a TikToker. You understand? So mimi I've been having hizi issues za kuwa DSTV for ages. My brother amesema hapa for a very long time. Man, I'm a diva. I'm a legend in this game.
Lakini hatujawahi kukuona ukiingia kwenye kuigiza.
Ndio unaniona sasa.
Hata kumuona yeye na wewe ndio umeingia kwenye. That's why tukauliza.
Come on, man. I've been there. Ndio hiyo, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ndio maana nafikiri mine imewrapped. Diva imekuwa kubwa. Si ndio? Mwenyewe mmeona hata hapa tunavyoongea, there's a lot of people here. Yeah, hatukuona a lot of people there. So there's a lot of people here. So yeah.
Sawa, kuna siri gani kati yako na Feisal Salum, Fei Toto? Unamwandikia jumbe nyingi sana Instagram na hayuko wa kawaida kwako.
Jamani. Naweza nikajibu, it's okay. Yeah, naomba nijibu. Naomba nijibu. Mimi pia ni mwandishi wa habari. Mimi pia ni mwandishi wa habari by profession, na hapa tunaangalia content, so naelewa content inayotafutwa. I must say kwamba Feisal is a very special person. Very, very special to me.
Muhimu sana, mtu ambaye naongea naye muda mwingi zaidi, lakini pia I'm a fan of his work. Tumeona alipotoka na alipo sasa hivi, so journey ambayo vijana wengi watakiwa wajifunze hasa. Kuna zile ups and downs, kuna kutupiwa mawe na watu kwa sababu ya mpira, lakini pia kuna kushangiliwa na wanaomkubali. So ni part of Dosari, si ndio? Part of Dosari, maisha yake yani ni part of Dosari. Lakini to me, I love Faisal, man, he has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work, shabiki wa kazi zake, na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nikawa nilimwambia my brother, listen, nilimwambia wataniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit. He's cute kwanza, umeona he's handsome. Uone he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah.
Hata Diva pia unampenda na mna mahusiano pia?
I do love him from the bottom of my heart. No, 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 no. Hamna mahusiano.
Mi swali langu kwa DSTV. Brother hapo, tumeona umevuta mume wa Diva huko ndani, alafu sasa hivi tena tunamuona Diva. What happening? Ni nini ambacho wanataka kuitengeneza ama
Ili boma.
ni vile wanataka kuunganisha haya mahusiano ya watu wawili kwa sababu kuna mkanganyiko kati yao?
Hapana.
Okay.
Sisi hatuko kabisa kwenye personal life ya mtu.
Okay.
Sisi tuko zaidi kwenye content ambayo watu wanaitaka. Sisi tuko kwenye kuikuza hii industry. Sisi tuko kwenye kuentertain families nyumbani. Ndio maana tuna vipindi vya watoto, kwa sababu watoto ni part of our society, part of our families. Ndio maana tuna vipindi vya dini zote kwa sababu ya kukuza jamii zetu kiimani. Ndio maana tuna current affairs and news, kwa sababu tunataka watu wahabarike, wajue kinachoendelea. Lakini ndio maana tuna drama and action, kwa sababu maisha ndivyo yanavyotutaka. Kwa hiyo hatupo kabisa kwenye issues personal za mtu, lakini zaidi ni kwenye uwezo wake kwenye field ambayo anaifanya. Na kama alivyosema mwanzo, hapa leo ni Dosari, ni Maisha Magic Bongo, ni DSTV, lakini pamoja na character talent kubwa yenye following kubwa na ni mzuri wa sura, Diva. Kwa ndio habari iliyopo hapa.
Diva ndo habari ya mjini jamani, eh? Hao wengine msiwatajetaje. Na today we are here for Dosari. Kwa hiyo I don't like to talk about mtu huko. Kaka pale kuna swali.
Mimi naitwa Pasco, natokea ITV Millard Ayo. Mimi nitaenda kwa producer moja kwa moja. Tumeona wengi siku hizi mnaozalisha movie mnaleta watu ambao ni mastaa tunawajua. Hatujaona new talent, yani vipaji vipya kama ambavyo zamani watu walikuwa wanajivunia marehemu Steven Kanumba kwamba tumeona kina Patrick wametokea kule na wengineo wengi. Nyinyi mna plan ipi au mnalenga nini?
Kwetu Studios tunatoa nafasi kwa watu wa aina zote, na katika tamthilia Dosari, kujibu swali lako, tuna watu wa aina zote. Kuna ambao wameshawahi kuigiza, kuna ambao wana uzoefu, kuna ambao hawana uzoefu kabisa. Nitatolea mfano, kwenye tamthilia hii kuna familia moja ina msichana anaitwa Sasha, hajawahi kuigiza hata sehemu moja, lakini mpaka sasa hivi ana wapenzi wengi wanamfuatilia kwa sababu ana uwezo na sisi tunaona uwezo wake. Kuna msanii mwingine anaitwa Paul Mwando, ni upcoming actor ambaye ni best upcoming actor ambaye mwaka jana tulifanya naye kwa mara ya kwanza, lakini pia yupo. Kuna wasanii wengi ambao ni chipukizi, ni wengi wengi wengi, au ni mfano tu. Lakini pia kuna wasanii ambao ni wabobevu wa muda mrefu sana, Dude, Mzalmasi, Suleiman Barafu, kuna Anita, kuna Mainda, kuna Mzee Kingo Wasiwasi na wengine kama Maria na wengine. Kwa hiyo sisi tumewaweka wote kwamba kuna ambao wanafahamika, kuna ambao hawafahamiki, kuna ambao wamechukua tuzo kama Hakim bin Juma ambaye ndio best actor kwa sasa hivi, yupo kwenye Dosari. So tumechukua wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee.
Sawa, nataka niulize producer hapo. Hivi karibuni Rais Samia katika moja ya mikutano yake alizungumzia kuhusiana na swala zima la kuimarisha pia sekta hii ya sanaa kama ambavyo hivi karibuni yuko Korea na baadhi ya wasanii kaondoka nao mpaka hivi sasa.
Kile anachokifanya kule katika sekta yenu kinakuja kuzaa mema hapa kwenu, kwa maana kwamba hata uzalishaji wa maudhui yenu pengine atakuja katika usasa zaidi ikilinganishwa na mataifa mengine duniani. Kwa nafasi yenu mmejipangaje na neema hiyo, mnakwenda kuzingatia ule ubora ambao duniani upo ili soko la filamu ya Tanzania likidhi viwango vya kimataifa?
Kwetu Studios inajulikana kuwa na viwango vya kimataifa tayari kipindi kirefu, lakini kama jinsi ilivyo tasnia nyingine, tasnia yetu inakuwa kila siku. Kwa hiyo inabidi ujifunze kila siku vitu vipya. Kitu ambacho anafanya Mheshimiwa Rais, tumependa sana na tunashukuru kwa jitihada ambazo anazifanya kupitia bodi ya filamu, na kiukweli italeta sisi kwetu chachu kubwa sana, kwa sababu kupitia bodi ya filamu ambayo ndio mlezi wetu sisi, na yeye ndio mkaguzi wa vipindi. Kwa kazi ambazo tunazitengeneza zote, bodi ya filamu yenyewe ndio anapitia na kuweza kuzipa madaraja, lakini pia kuangalia ubora wake. Kwa kitu ambacho kinafanyika, jitihada ambayo inafanyika ni kubwa sana, ambayo itapeleka mbele ubora wa kazi ambazo tunazifanya.
Labda mimi nikuulize pia producer,
Huku hamna maswali, anatoka upande mmoja. Hakuna swali jingine huku.
Manara TV yule pale. Swali.
Eti mtu wa Manara TV vipi?
Mimi maswali yangu ambayo ilingana na
Yamejibiwa.
Nimejibiwa.
kutokana na kilichokuwa kinaendelea nimemaliza, labda tukirudi kule ambako nyewe hamkutaki.
Wapi huko? Kuna sehemu hatuitaki. Labda niliweke sawa, ili iwe faida. Na nafikiri Diva amezungumza vizuri mwanzoni. Labda na kuna watu walikuwa nyuma hawakuelewa. Hapa najua ni swala la content. Na swala la content wakati mwingine linaweza kutoka kwenye mstari wa dosari likaingia kwenye personal life ya Diva. Possibly hiyo ndio mnaitaka sana kuijua kwa sababu ina mwendelezo wa nyuma. Mwendelezo wa mbele ni huu wa dosari. Hatuogopi hayo maswali. Ni sahihi tu mnaweza kuuliza kwa sababu mwisho wa siku mtasema alijibu swali hilo wakati wa uzinduzi wa season 2 ya dosari. Sawa? Kwa hiyo tukubaliane hapo. Tukubaliane hapo. Mmenisikia? Tukubaliane hapo. Tunataka muulize maswali yenu hayo mnayotaka yenu, nafikiri hatuyataki, tunayataka. Lakini tukubaliane kwamba mjibu mtasema hivyo kwamba alijibu swali hilo wakati wa uzinduzi wa season 2 ya tamthilia pendwa ndani ya DSTV Dosari. Haya, uliza sasa.
Ngoja hapo hapo niongezee, naomba tujibu wewe mwenyewe ili tupate title nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Tajie kiasi cha fedha ambacho umemlipa Diva kushiriki kwenye Dosari.
Hatuzungumzi mambo ya pesa kwa sababu hii ni masuala ya mkataba, na mkataba ni kati ya mwajiri na mwajiriwa.
Confidentiality.
Hata mishahara yetu hatusemi hadharani.
Diva, kwa sababu umeingia pia kwenye uigizaji, ningependa labda ututajie wasanii wako watatu wa kike ambao wa kutokea Tanzania ambao unadhani hawa umewaona kama kioo chako kwenye wakati unaingia kwenye uigizaji.
Kwanza Mainda. Nampenda yule dada, nimemwona kwenye dosari.
Mainda njoo wakuone huku bwana.
Yeah.
Okay.
Mainda is my favorite. Nampenda Elizabeth Michael sana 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 sana. Lakini pia nampenda Wema Sepetu, she's my girl. Hao ni watatu ambao wamenivutia kuingia katika uigizaji.
Wakuone.
Wa kiume?
Bye. Okay, aha.
Diva wa kiume?
Wa kiume wako wengi nafikiri. Tutaendelea kumwenzi Steven Charles Kanumba kwa kutufungulia ile njia sahihi ambayo wengi wamekuwa wakifanya, lakini pia Patrick Kanumba, yes, and Duvani, hao watatu mimi kwangu wananitosha.
Mi naomba nirudi kwa maana mlinikatisha swali langu sikuuliza. Kwako wewe, wewe ndio producer, uliona nini kwa Diva mpaka ukaona yes, nikimweka Diva kwenye hii kazi ya Dosari anaweza akafanya vizuri zaidi?
Okay, sawa. Kama watayarishaji kuna vitu kadha wa kadha huwa tunaviangalia. So moja ni kwanza, kwa jamii ana impact gani yeye kama yeye, hiyo swala la kwanza. Lakini swala la pili, kulingana na hii simulizi yangu mimi, je, tabia zake zinaweza zikaendana na hii simulizi? Tatu, Muonekano wake unaweza kaendana na hii simulizi. Lakini nne, je, anaweza akaisaidia hii kazi yangu mimi kuifikisha sehemu kwa maana ya kuitangaza na vitu vingine. So kuna vitu kadha wa kadha, vitu vingi, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunaviangalia.
Sawa, mimi naomba nijazie swali hapo producer.
Jamaa Manara
Wakati Diva anazungumza mwanzo alisema zaidi huwa anazingatia mabox kwa maana ya faranga. Amesema mara kadhaa ameshakuwa approach, lakini this time ulivyoenda umeenda na mabox ya maana.
box ya mahela
Sasa na wewe umesema umezingatia vitu tofauti na yeye alichozingatia. Unadhani kutakuwa na consistency endapo pale mtashuka kidogo, Diva ataendelea kusalia na nyie au itakuwaje?
Jinsi ilivyo ni kwamba mtu mkisha saini mkataba, mkishakubaliana yani sema done deal, huwa inakuwa done deal. Kwa hivyo hakutaweza kuwa kuna manani tena mengine kutokukubaliana tena, kwa sababu kama tushakubaliana tayari, maana kinachofuatia maana yake ni kazi. Kwa sababu mtu tayari moyo wake ashafanyaje, ashautoa, asharidhia kwamba sasa hivi tufanye kazi, maana yake ni kazi tu. Kwa hiyo hatutarajii kuwepo kuwa na changamoto yoyote kwenye hicho kipengele.
Na ni kweli nazingatia sana hela kiukweli. Tukumbushane, tumpe mtu wa Manara TV nafasi.
Sawa, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na ukaribu ambao utaenda kujengeka kati yako wewe pamoja na Abdul. Hili ni boma, tayari mpo sehemu moja, so tunaamini ipo siku huenda mkakutana kulingana na vile ambavyo vinaendelea.
professionals.
Kitu gani labda tutegemee kwa mara ya kwanza kukutana katika familia ya boma?
Tutalijenga boma.
Sawa, lakini kingine pia ni kuhusiana na talaka yenu. Nilipiga story na Dr. Sule, alisema pia ni watu wa karibu sana. Wewe ni mtu wake wa karibu, lakini pia Abduli ni mtu wake wa karibu sana. Akazungumza pia kuna namna ambayo ameiweka awafanyie dua kama nyie mtahitaji ili arudishe penzi lenu iendelee kama mwanzo ilivyokuwa. So labda tuanze na wewe, upo tayari kwa ajili ya kusomewa dua na penzi lenu lirudi kama mwanzoni kati yako na Abduli?
Kupitia Dosari naomba nijibu hilo swali. Siko tayari kusomewa dua kuendelea na Abdul. Mimi ndo niliamua kutoka kwenye maisha yake sababu ya scandals ambazo zilikuwa zinajirudia, scandal every day, alafu public embarrassment. Leo nakuta Mange kapostiki, kesho ni vitu ambavyo vilikuwa na evidence. So I wanted to protect my brand as a diva, kwa sababu ye brand yake ni kumuoa Diva. My brand nilitengeneza kwa kazi, umeelewa? Kwa hiyo yeye ana benefit kiukweli. Hata hiyo waliomchukua huko walimchukua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naye na nakumbuka hata wanampigia, I was there. You understand? Kwa hiyo ame benefit zaidi kuwa ndio hivyo mume wa Diva wenyewe wanavyomuita. Sababu hata ukiandika jina lake hapa views watakuwa wachache. Ukiandika mume wa Diva views tuongee ukweli, si ndio Armando? Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi kama mimi I want to protect my brand. Mimi nafanya kazi na wafanya biashara wakubwa na wadogo. Naelewa any publicity is a good publicity, lakini kwake ndo ana benefit. Kwangu mimi haikuwa inaniletea picha nzuri. Kwanza nafanya kipindi cha mahusiano. Watu wanasema wewe unamshauri nani wenyewe mahusiano yako yamekushinda? Lakini mimi ndo nimeshinda kwenye haya mahusiano kwa sababu sikuamua kukaa kimya kama mwanamke, nilipaza sauti yangu kwamba huyu jamaa anapiga, huyu jamaa he is an abusive person, na niliongea uhalisia. Na nafikiri ningekuwa mtu mwingine ningevumilia kuwa kwenye ndoa ili kufanya kazi yangu ya kipindi kiende sawa. Lakini I would never like, kukaa chini kujiumiza eti kwa sababu nafanya kipindi cha mahusiano huku nikiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Wewe mwenyewe umeniona, I'm very beautiful man. Kuna mtu anaweza huko kakaa huko kina Mr. Lu wazungu kibao na Swahili na wapi wanataka kunioa, lakini wanaona mbona tumuelewi. There's a lot of back and forth with this person. So mimi mwenyewe tu ndo niliamua kutoka na nilimwambia I need my divorce, na vile vile amegoma kunipa hizo divorce to this minute, but kama kuna dua basi ifanyike anipe zile divorce. Umeelewa? Kwa sababu siko tayari kurudi kwenye maisha yake wala ya familia yake. I want to protect my brand. I work so hard for my brand kiukweli. Mpaka leo niko hapa DSTV wamenilipa kweli a lot of money. Lakini ningemwendekeza yeye saizi ninavyokuja hapa ningekuwa nimevaa Manini yale majuba. You understand? Kuna brand ambayo alikuwa anaitaka ambayo yani I'll never lose myself for a guy. Kiukweli. Alitaka mimi nivae majuba, nivae hizi hizi wanavaa all the time, and I'm a diva, I love wigs. I want to put my wig on, you understand what I'm saying? I want to look pretty. And to them looking pretty like that, unaonekana mwanamke huna nini wanasema sijui, huna maadili. I am a diva. He married me because nilikuwa diva. I even gave him my conditions kwamba mimi niko hivi. Aka accept kwamba ataenda nazo hizo conditions. Lakini sasa ile kumheshimu nikanaonekana ndo nimerogwa, ndo nimerogwa. Umeona? Kumbe wala nilikuwa nataka tu to be the wife kwenye ndoa and I was very faithful. Lakini right now I'm living my own life. You understand? Naishi kwenye apartment yangu. DSTV wamenilipa hela nzuri. I'm gonna get a new car as a diva, you understand? There's a lot of things to do mimi kama mimi na kuendelea kusign deals mbalimbali. So I'm not planning, si plan kabisa kuendelea kuwa naye kwenye maisha. Na kila kenye mwanzo huwa kinakuwaga na mwisho.
Sawa.
Yes, na swali kwa Traveler. Tunamjua ni director wa muziki, mara nyingi tumemfahamu kule, lakini sasa hivi kahamia kwenye masuala ya movie ya kushoot mambo ya series na nini. Labda mimi nataka kufahamu tu kwa kwa biashara imehamia huko sana, huku ndo kuna pesa nyingi kuliko muziki mzee wangu, labda tueleze, kwa sababu najua watu wengi watauliza inakuwaje Traveler kahamia huko.
Okay.
Alafu lingine nitamalizia kwa Diva.
Sawa.
Yeah.
Nafahamika kama ni video director bora Tanzania. Kampuni ya Kwetu Studio wamiliki ni mimi na kaka yangu Fred. Sisi ni wamiliki wa Kwetu Studio na ni kaka yangu wa tumbo moja. Yeye amefanya kazi kubwa sana kwenye movie na tamthilia, lakini tulikuwa tunafanya naye pia kwenye music video, yeye akaona akae upande huo. So tunafanya kusapotiana, umeona. Na kwa bahati nzuri ilivyokuja wazo la Dosari, tukasema tunataka vitu vyenye ubora wa kimataifa na tunajulikana, tumeshafanya nchi nyingi video. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuleta ile ladha ya kimataifa ikaja kwetu, kwa sababu challenge kubwa ya hizi tamthilia na movie za Tanzania ni kwenye ubora. Hiyo ndio challenge kubwa. Kwa hiyo tukasema tuna uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo sijahamia kwenye series na movie, mimi ninafanya kote kote kila siku. Sema tu kwenye mziki, mziki unajitangaza zaidi. Umeona, kila siku ina play kila time, wasanii wengi wa mziki wanaposti, uko na director na nini. Kwa hiyo ndo maana imekaa hivyo, lakini mi nafanya movie, nafanya series, nafanya documentary, nafanya kila kitu.
Kimaslahi vipi? Umefanya kote kwenye muziki na kwenye movie zote.
Yeah.
Labda kimaslahi imekaaje? Wapi panalipa zaidi?
Kote kunalipa as long as umeshika kamera, kote kunalipa, lakini kwenye upande wa series tunasema tunakuza tasnia, kwa sababu tasnia yetu ilikuwa imestuck kidogo. Kwa sasa hivi tunaikuza, na uzuri sasa tumepata partner mzuri ambaye ni DSTV. Kitendo cha yeye kutuingiza kwenye boma, kutualika tuwe kwenye boma, maana yake tunafanya extra. Umeona? So kama umeshaanza kuitazama Dosari, angalia ubora wa Dosari, angalia picha yake, angalia character, wana uwezo mkubwa wa waigizaji, lakini pia tunasema msimu huu vitu ni vingi zaidi. Yes. Kwa
Okay, sawa. Mimi swali langu la mwisho kwa Diva, kwa sababu niruhusu nafasi ya kuuliza nje ya hiki kinachoendelea, basi mimi naomba niulize nje kidogo. Diva, wewe ni mtangazaji na licha ya kuwa mwigizaji, lakini karakta yako kubwa au identity yako ni mtangazaji, si ndio? Kwa lazima tupate swali moja kwenye utangazaji. Sasa hivi kuna trend ya Crown Media na niliona umezungumzia kwenye interview kwamba Alikiba alikutafuta kwamba uende kwenye media yake, na we know kwamba wewe na Alikiba hamko sawa. Since huko mlipozungumza mko kuwa sawa. Mimi nataka kujua imekuwaje, nini kinaendelea kati yako na Alikiba, na je, imemaliza mambo yenu na unaenda Crown kutoka Wasafi akiweka hela?
Hela zao kama ulivyoona Mwijaku alizungumzia kuna transfer fee, kuna vitu vingine vingi, including kupewa magari. Lakini tayari mimi pia na management yangu ya Wasafi tulikuwa na vitu vingi vizuri zaidi, vikubwa zaidi Kwa ajili ya kuendelea kubakia Wasafi. So I'm not planning kwenda Crown Media, bado mimi nipo Wasafi na nitakuwepo for a very long time pale, ndo kwanza ndo tunaanza Wasafi. Na vile vile I'm very satisfied with the amount ambao wao wananipatia and the way wananitreat as a brand. Diamond has been my friend for ages, same as Ali. I'm happy for Ali kuwa na Crown Media, na mi na yeye hatuna matatizo. Kipindi kile ilikuwa ni like a day, ilikuwa siku moja tu tulivutana, but hatuna matatizo. I love Ali, I adore Ali and tunamkaribisha kwenye ulimwengu wa media hasa za utangazaji kama hivi, lakini kwenda Crown no, bado niko Wasafi.
Ila mlizungumza,
Kuna ofa.
alikucheka
Kuna ofa, yeah.
kwa hakufika level yako ile.
No, not really, lakini unajua ni wanasema ni maamuzi binafsi sana, siwezi kakataa.
Wewe unapenda hela. Sasa yeye hakufika kwenye level unayoitaka ya hela.
Kuna kupenda hela na kuna being loyal. Yeah. So niliamua kuwa being loyal kwa mtu ambaye aliamini tena kwamba naweza kufanya, kwa sababu niliacha. You understand? Yeah.
Tunafahamu wewe na Alikiba ulikuwa na urafiki mkubwa zaidi kuliko Diamond. Diamond ilianza baada ya kufanya kazi kwako. Kwa hiyo it means
Tulikuwa na urafiki mkubwa na Diamond first, na nikafanya naye wimbo wa Piga Simu, and then Alikiba aka rise up to the fame again, nikafanya naye kazi tena kama mimi ninavyosema napenda hela, you understand?
Alikiba.
And later nikarudi tena kwa Diamond. So sasa hivi we good both, kwa sababu wote tuko katika kulijenga taifa la Tanzania na kulijenga boma, you understand? Yeah.
Mimi niko kwa DSTV, swali langu kwa DSTV.
Bana, ila mwisho sasa, maana tukapate na muda wa kuandika sasa.
La mwisho kwa sababu hili ni boma na ni boma kubwa sana, na boma imeunganisha wasanii wengi, na sasa hivi unaleta watu wengine kuja kuliongezea boma nguvu.
Ndio.
Nimeona Diva anaingia kwenye boma, kwa maana anaenda kwenye dosari pale, lakini pia mume wake naye yupo ndani ya boma.
Jua kali.
Kama DSTV, hamjaona kwamba ni fursa sasa kumleta mume wa Diva kwenye boma la dosari ili kuja kuinogesha, kwa sababu inaonekana watu wengi wanafuatilia maisha yao ambayo walikuwa yanaishi wanayapenda, wakija kuwaona kwenye dosari kwa pamoja itakuja kuwa moto zaidi.
Okay, kwa mtazamo wa haraka haraka ni kitu kizuri, na kuna baadhi ya nchi ambazo zimeendelea, series ambazo zina run kwenye platform moja, huwa kuna wakati wanaingiza cast wa kutoka upande huu na kwenda upande huu, lakini hayo sio maelekezo ya sisi kama platform. Hiyo ni kazi ya madirector, ni kazi ya watu ambao wanatengeneza hiyo storyline kuona kama ni kitu ambacho kinawezekana. Mfano, ukiniuliza mimi sasa nimetoka nje kwenye kazi yangu, hilo jambo ni zuri? Of course ni zuri, litasisimua. Sasa madirector wanataka, ina make sense, siwezi kuingilia kwenye kazi yao. Asanteni sana jamani, tunashukuru sana. Kama nilivyosema mwanzo, hatuwachukulii poa. Sisi tunapenda sana ushirikiano wenu na jinsi ambavyo mna respond tukiwaita, lakini msisahau hii content mliopata ya Diva lazima muiassociate na Dosari, isiishie tu hivyo, na tutafuatilia. Tukiona hivyo siku nyingine hatuitani.
Thank you guys for coming.
Asanteni.